Na vilabu vingine vyote kwamba anaweza riski ikapitiliza akaenda kwingine akafanya makubwa akawa na uwezo mzuri.
Kwamba hatoki mtu kubakia wenyewe nyumbani. Petro watatokea wapi na hizi hamasa ambazo unaziona?
Petro de Luanda hajawahi kufika kucheza na Simba hapa kwa Mkapa, na sisi tunatakaga sana wale ambao hawajawahi kufika wafike, ili mradi tuweze kuwafanya kitu kibaya. Kaburi lao alipo, ukienda kwenye klabu ya Simba pale utaona makaburi ya kila mtu, kaburi la Al Ahly, kaburi la nani, wale walokufa kufa pale wote makaburi yao yapo. Sasa
Niliona, sikujua ndio ina maana hiyo.
Yeah?
Niliona, sikujua kama ndio ina maana hiyo.
Ah, ndo hiyo, wale walokufa wote ukienda walikuja hapa kwa Mkapa wakacheza na Simba na wakaumia. Kwa hiyo unakwenda utayaona. Kwa hiyo tunatamani nalo tulione liongezeke, Petro na wengine wote. Kwa hiyo ina maana tunakwenda na kila mwana Simba kiu yake ni kuona kwamba tunakwenda kuongoza kundi na si kingine. Kwa hiyo ili tuongoze kundi lazima hizi mechi za mwanzo kwanza tuokote tatu tatu pamoja. Tunasema kwa Mkapa tisa lazima, na huo ndo msingi wa Simba. Tisa lazima, ili twende kucheza robo fainali huko wenzetu wanatuita mwaka robo, ni lazima pale tuzichukue zile pointi tisa, kila anayekuja tukamate kwanza tisa, alafu ndo tuitwe ile yetu mwaka robo. Huko kwingine tukienda kwao tutajua huko, lakini hapa nyumbani ni lazima tuzikamate tisa kwanza, uwe msingi wa kucheza robo fainali. Kwa hiyo robo fainali kwa wanasimba hiyo ni lazima, kifo na mwanadamu lazima kitafika. Kwa hiyo sisi tuna kwa sababu robo fainali kwetu sie ni kama sitting room, muda wote tunaingia tukitoka chumbani tuko sitting room. Huko kwingine ndo tunakuwa na shaka. Kwa hiyo malengo yetu sie kwingine, lakini hii robo fainali sio ya kuzungumzia.
Mzaramo, ligi ya mabingwa inaenda kuchagizwa na jezi mpya, ambapo taarifa ipo Simba kesho mnashusha uzinduzi. Lakini tuje kwa wapinzani wenu Young Africans, leo wameshusha matatu. Umeuona uzi, Mzaramo?
Labda ningewashauri tu wamrudishe yule mdhamini wao mwingine. Nimeuona hujanivutia.
Sheria Ngoi.
Ya, sijui huyo, lakini kwa kipindi hiki misimu miwili hali mbaya kweli, kwa mtani wangu hali mbaya.
Jezi hazizungumziki.
Sio hazizungumziki, kuzungumzika unaweza kuzungumza, sidhani kama zitauzika, kwa sababu jezi mpya ikitoka, mimi nina hakika unavyoona humu mitaani.